Ikiwa leo ni Machi 6 mwaka ni 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunajifunza katika kitabu cha Yeremia sura ya 38. Hii ni katika usomaji wa Biblia kwa mpango. Katika siku hii ya Jumatano, somo linasema mfano wa mzabibu wa Bwana. Soma Zaburi ya 80. Watu wa Mungu wanaelezewaje katika Zaburi hii na ni tumaini gani kuu wanaliombea? Israeli inaelezewa kama shamba la mizabibu ambalo Mungu aliling'oa kutoka Misri, nchi ya ukandamizaji, na kusafirishwa hadi nchi ya ahadi yenye vitu tele. Mfano wa shamba la mizabibu unawasilisha uchaguzi wa Mungu wa Israeli na utunzaji wake wa kimajaliwa. Soma pia Mwanzo 49 aya 11, aya 12, aya 22 na Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya 7 hadi ya 11. Hata hivyo, Zaburi ya 80, shamba la mizabibu la Mungu liko chini ya ghadhabu yake. Zaburi ya 80 aya 12. Manabii wanatangaza kuharibiwa kwa shamba la mizabibu kama ishara ya hukumu ya Mungu kwa sababu mzabibu umegeuka kuwa mbaya. Isaya sura ya 5 aya kwanza hadi ya 7, Yeremia sura ya 2 aya 21. Hata hivyo, Zaburi ya 80 haitafakari sababu za hukumu ya Mungu. Kwa kuzingatia kina cha neema ya Mungu, mtunga Zaburi anatatanishwa kwamba Mungu anaweza kuzuia kuwepo kwake toka kwa watu wake kwa muda mrefu kama huo. Mvutano kati ya ghadhabu ya Mungu na hukumu kwa upande mmoja na neema ya Mungu na msalaba kwa upande mwingine unasababisha mtunga Zaburi kuogopa kwamba ghadhabu ya Mungu inaweza kushinda na kuwaangamiza watu kabisa. Zaburi ya 80 aya 16. Soma Hesabu sura ya 6 aya 22 hadi 27. Je, baraka hii inatumiwaje na Zaburi 80? Kiitikio cha Zaburi kinaibua ahadi ya Haruni ya baraka za Mungu za daima kwa watu wake. Hesabu ya 6 aya 22 hadi 27, na kuangazia tumaini kwamba neema ya Mungu itashinda dhidi ya taabu au mateso ya watu. Ee Mungu, uturudishe, uangazie uso wako, nasi tutaokoka. Zaburi ya 80 aya 3. Tazama pia Zaburi ya 80 aya 7 na ile aya 19. Neno la Kiebrania kurejesha hapa linatokana na neno la kawaida linalomaanisha kurudi na linatumika tena na tena katika Biblia kwa Mungu kuwaita watu wake na waliotanga mbali wamrudie yeye. Linahusiana kwa karibu na wazo la toba la kugeuka kutoka katika dhambi na kurudi kwa Mungu. Nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Yeremia sura 24 aya 7. Umepataje uzoefu wa toba kwa ajili yako kama njia ya kurudi kwa Mungu? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati kabisa tafakari ya somo la mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Mungu akubariki sana.